Bwana asifiwe. Naitwa Florence David, natokea Kijenge. Ilikuwa ni baada ya maombi siku 40, ile watu walifunga. Baba kuna maneno alinitamkia akaniombea. Kuna safari nilikuwa nafaa nichaguliwe na kampuni ya kusafiri nje. Lakini baada ya ile maombi wale wazungu wakanichagua na tayari visa yangu iko tayari kuondoka.
Mpe Bwana makofi, nyanyua mikono yako, sema Yesu, nahitaji kusafiri kwa faida, nichaguliwe na familia yangu au kazini au na serikali yangu ya Tanzania, niwe nimesoma sijasoma, lakini safari ya faida inakuja kwangu. Hebu pokea kwa makofi mengi kabisa. Ndio, nyanyua mikono, nyanyua mikono na kutamkia kupokea wageni kutoka sehemu mbalimbali. Kazi unayofanya ikapate upenyo, kila biashara, kila kazi ya mikono yako. Hata kama unauza mchicha, unyanyuke, Bwana akuinue juu. Usomeshe watoto wako vizuri, miguu yako ifunguke na mikono yako ifunguke, na huduma ya kitume na iamuru ikae ndani yako sawa sawa. Gusa kifua chako hivi, angalia juu, mwambie Bwana Yesu, nimeikubali huduma hii, nitendee kama unavyotendea wenzangu. Kuanzia sasa minyororo imeniachia, giza limeniachia, na sasa ninasonga mbele kwenye ulimwengu wa roho. Sema shwari kuu. Amen.
Nilivyoenda kuomba visa ilikuwa ni ngumu kidogo kwa ajili ya corona.
Ndio.
Baada ya kufanya application nikaambiwa itatoka baada ya siku 10, nikaacha pasipoti yangu. Nilivyorudi kesho yake wakanitumia ujumbe kuwa visa yangu iko tayari, naweza kwenda kuchukua wakati wowote kabla hata siku.
Patie Bwana makofi ya shangwe.
Kwa hiyo nitaondoka tarehe 7 mwezi wa 6 kwenda Uturuki, alafu tarehe 9 nitakuwa Russia.
Pe Bwana makofi. Nyanyua mikono, pokea safari. Pokea safari ya faida. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haya ndio mambo. Eti Flora, wakati nilikuwa nasema pokeeni safari za nje, ulikuwa unajua itatokea hivi?
Kwa kweli nilikuwa sitegemei kabisa.
Kwa utegemei. Sasa inakuwa. Hebu anza ufanye, kuna hivi, kuna kichwa eti. Kuna kichwa, hebu anza kwamba ninataka kuondoka. Kuna Mariamu. Sema nataka mama yangu, hebu kuna kabisa, sema wale wazungu waje wanichukue. Wale sponsor wangu wanipeleke. Ukakae Ulaya kidogo ulio na baridi na pesa uje nazo. Bwana asifiwe. Safiri kabisa, milango imefunguka. Nenda mikoani, kila mahali fanya biashara. Funguka kila eneo kwa ajili ya biashara. Wageni waje, wateja waje. Wale waimbaji wakaimba, tutapokea taji. Tukishamaliza nini? Kazi, na wewe pokea taji yako ya mafanikio yako. Asiwepo adui akazuia. Adui yeyote anayekuja kuchota mchanga wako, kila akinama na aanguke umkute. Karibu.
Kwa hiyo baba, naomba pia uniombee nikafanikiwe.
Ukafanikiwe. Ndio, kuna kingine?
Ndio.
Sawa, endelea na ushuhuda.
Na ushuhuda wa pili, kuna Alhamisi tulienda maombi mlimani ya kuvunja laana za ukoo.
Ile ya wiki ile. Safi.
Kuna ndugu yangu fulani pia amekuwa akitesa familia yetu sana. Alikuwa anatuloga sana na amemsumbua mamangu. Kuna kipindi baba aliumwa sana, mama akamuombea. Kuna kipindi pia mamangu aliumwa sana, na pia kuna ndugu yangu yule nilikuwa nakuja naye kama hamuoni kidogo, alikuwa amechanganyikiwa, lakini namshukuru Mungu anaendelea vizuri. Yupo Sober House kule Ngaramtoni. Kwa siku ya Alhamisi tulivyokuwa tunafanya maombi mida ya mchana kule kijijini, sasa jua ilikuwa inawaka
Yaani maombi yalikuwa yanafanyika kule Kisongo, lakini maombi, kuna vitu nilikuwa nataja vinatembea wakati nilikuwa nafungua pale, wengine wanapiga mweleka, si ndio?
kule mlimani, ndio vilikuwa vina.
Ni vile watu wakiambiwa waende, wameshazoea maombi ya kutangatanga. Mtu hataki kutembea na wingu la Mispa, hataki kutembea na wingu la kitume, maana watu wengi wanaogopa kuitwa nabii, kuitwa mtume, maana wanaitwa uchawi. Yesu aliitwa mchawi, lakini alivumilia. Endelea.
Kwa hiyo mida hiyo watu tulikuwa tuko kwenye maombi, huyo mama pale kwenye boma yake mchana jua inawaka saa 8, radi ikaanza kupiga.
Radi ya kufa mtu, imevunja masola manini,
Kulikuwa kuna mvua?
hamna mvua mchana, jua linawaka, lakini radi mpaka moshi inatoka hivi.
Ni jua linawaka.
Yupo ndani ya nyumba, watu wamejaa nyomi pale nje. Basi akaita watoto wake akamwambia, akaambia watoto,
Samahani kidogo jamani, wengine wamecheka aliposema nyomi. Ni kwa umri wake, si bado mdogo au sio mdogo? Yaani bado mdogo. Kwa hiyo sasa, yani bado ana ule ujana ujana mpaka afike kama mke wangu pale, ndio hayo mambo yataisha. Ehe, twende.
akaita watoto wake akaambia watoto wake, mamangu ni mchawi, mimi na mamangu tunamloga.
Ngoja kwanza, unapoteza point. Wewe si msomi, lakini kuangalia mimi mtu ambaye sio msomi na kuzidi. Ulisema bado hujaelezea pale radi ilishuka ikafanyaje?
Ikavunja kila kitu, ikavunja sola kama dakika 5 hivi ilikuwa inapiga tu pale pale tu kwenye ile boma, sio kwingine tena.
Ikavunja sola, ikavunja nyumba, ndio mpaka na TV.
Ikavunja hizi sola hizi, kila kitu ilivunja. Ndiyo, akaogopa kutoka. Baadaye akaita watoto wake akawaambia kuwa mama yangu na mimi tunamloga, sisi ni wachawi.
Patia Bwana makofi ya shangwe. Je, Bwana ametenda au kutenda? Flora, kama unakumbuka, kuna siku nilikuwa ninaomba kwa ajili ya nyoka ambazo zinaletwa na familia. Yaani kwa mfano bibi babu wameacha nyoka nyumbani hapa, ulipiga mwereka, ulifunguliwa kwa muda mrefu. Nikasema huyu anateseka na hii nguvu ya ukoo. Kama hapa kama unakumbuka mida kidogo. Twende, endelea.
Kwa hiyo baada ya pale mama akanipigia akawa naogopa. Akaniambia mtu fulani, sitaki kumtaja jina, anasema wewe na mimi ni wachawi, mimi naogopa. Nikamwambia hata usimuogope, mimi nitamshughulikia, nitamuua kabisa. Mama akamwonea huruma akaniambia usimuue kabisa, ila mimi nikamwambia mimi nitamshughulikia na atakufa. Kwa hiyo mpaka sasa yeye na familia yangu ameondoka pale kwake, anakaa kwa watoto wake. Na kesho yake babangu mzazi akawa na kama vile anachimba shimo kutengeneza yerio ya TV yake. Ghafla tu joka kubwa, kama ni mtu wa utalii, Black Mamba kubwa.
Watu wa utalii mnafahamu, maana mimi simjui hata huyo nyoka.
Kawaida ile Black Mamba
Ngoja ngoja ngoja, unamfahamu? Ni cobra. Ah, yule anafanya hivi. Ah, sasa wewe ni mbaya.
akatokezea pale kwenye shimo akampandia mkononi mpaka huku kwenye shingo. Ni mkubwa, akateremka, hajamng'ata hata kidogo.
Mpe Bwana makofi ya shangwe. Hata wewe ijapobadilika nchi, hautakufa njaa wala maadui hawatakuweza tena.
Baba alivyo, kwanza ni kawaida tu yule nyoka angemgonga pale pale akamng'ata, lakini nyoka ametembea mpaka akafika huku kwenye shingo na akashuka na hakumdhuru. Baba akamwahi akamua yule nyoka akamchoma. Baada ya kumchoma, wale watu bado wanaendelea kuteseka kwa kweli. Na babangu alikuwa kidogo afya yake sio nzuri, saini amenenepa, amependeza, mpaka anamshukuru Mungu.
Amen, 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 amen. Safi. Yaani unajua mimi nashukuru Mungu kwamba kila ninachomwambia mtu akikifuatilia ndivyo kinavyokuwa. Mfano hapa ninaona mpaka tufike mwezi wa 12 kuna mtu atashuhudia hapa amepata milioni 35. Mpaka ifike mwezi wa ngapi? Wa 12. Kwa hiyo mtu akidaka hiyo inakuwa. Na maendeleo yako wewe kimwili sasa unaendelea vizuri. Na kweli ulikuwa una unene mbaya, sasa umerudi silimu fiti, sio silimu fiti. Bwana